Ndugu zangu, kutoka hapa Mgeta mpaka Ifakara ni kilomita 77. 77. Hizi kilomita 77 kwa haya magari mnayoona sisi tunatumia ya kazi ya masaa mawili. Kilomita 150 mpaka Mlimba kwa magari haya masaa 4 mpaka 5. Hivi anayepanda basi anachukua muda gani? Hii si safari ya siku nzima? Ndio. Sasa ndio nikasema hapana. Mimi wajibu wangu ni kuja kuangalia hivi hao wananchi wa Mama Samia wanakwendaje. Kwa hiyo nimeongea na bwana, nimemwambia chonga hii barabara kwa namna yoyote, wakati tunasubiri hilo lami na nini na kadhalika potelea mbali. Lakini kwa sasa hivi nataka mtu akitoka Mlimba kilomita 150 mpaka Ifakara maximum atumie masaa 3. Hii habari ya kutoka kilomita 150 unatembea masaa 10 haiwezekani. Karaha kwenda, karaha kurudi, kila kitu. Lakini kinachotokea kinafanya pia kwenye hawa watu wanaoleta mambo kwa usafirishaji, maisha yanakuwa ghali sana. Kwa sababu anapokuja, kama anakuja kufuata mpunga, kama anakuja kuleta bidhaa za soda, sijui nini humo, matumizi ya dukani, gharama inakuwa kubwa kwa sababu anasingizia nini? Barabara. Kusema kweli, maisha ya watu yameathirika sana kutokana na uharibifu wa mazingira na miundombinu. Tumeongea na Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais ametupa hela za dharura, na kwa maana hiyo naomba nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa niaba yenu. Mainjinia niliokuwa nao ni kwamba hakuna namna ya nyinyi kuendelea kubaki pale, haswa kwa sababu barabara hata ikimalizika bado inabidi ichongwe ili kuruhusu maji na kadhalika, na patengenezwe hizi kingo za huku na huku. Zikianza kutengenezwa kingo bado watu wataingia ndani, wataingia ndani zaidi. Kwa maana ina maana hata huu mti wa TANESCO inabidi uondoke, na ule mti pale wa TANESCO inabidi. Kwa hiyo sio wewe, tuna miundombinu mingine inabidi itengenezewe utaratibu mbadala. Sasa pale inavyoonekana ni kwamba kwa nyinyi mliozunguka hapa lazima mtengenezewe utaratibu wa kuhama, kama ni fidia, kama ni kadhalika. Sasa wewe umesema jambo kubwa. Kwenye fidia kuna mimi nimeifuata barabara na kuna barabara imenifuata mimi. Sasa wewe umesema jambo kubwa, umesema hapa kabla hata haijawa barabara wewe ulikuwepo. Basi inshallah. Sasa mimi nasema bwana mkuu wa wilaya hapa atatengeneza kikamati chake kwa hizi nyumba 5 zilizokuwepo, wakishirikiana na watu wa TARURA na mkandarasi na watu wengine, ili kuangalia ni nini ambacho inawezekana tulipokuwa tunafanya hii barabara hatukuzingatia hizo za hizi nyumba 5. Kwa hiyo wacha tuangalie, alafu ifanywe tathmini. Bahati nzuri na mkurugenzi naye yumo kwenye hiyo kamati. Kwa hiyo mkurugenzi utakaa na wenzako hawa, mfanye taarifa hii, mpeni taarifa mkuu wa wilaya, tujue tunafanyaje katika kipande hiki. Lakini kiukweli kabisa barabara hii ina manufaa kwa watu wote wa Mgeta mzima, na nyinyi watu watano itabidi tufanye utaratibu mbadala, kwa sababu hamwezi kuendelea kuishi pale.